Ya chuma ulete, yeye ni zaidi ya mapepo, yeye ni zaidi ya wachawi.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Yesu ni zaidi ya wachawi. Mnayeniona mimi hapa, nimezunguka kwa waganga wa kila aina, nimeteseka sana, nilikata tamaa, nilienda hospitali wakanipima, nikaamua kumfuata Yesu, nikamfuata mzima mzima, maana yeye anasema kwenye kitabu cha Mathayo 11 ule mstari wa 28 anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nikapeleka mizigo yangu kwa Yesu, nikaipeleka huo mwaka, nikaombewa, nilikuwa na mapepo, nikapigiwa, nikaombewa, niliombewa kwa kipindi walikuwa wakiomba, mapepo yanasema tumemfunga, hawezi tena, hatafanikiwa, hataweza kuzaa, akifanya biashara tunachukua pesa. Yale machuma ulete yalikuwa yamenifaa. Ni kweli nilikuwa nikifanya biashara, jioni nikipiga hesabu hela sizioni. Baada ya Yesu kuniombea, kunifungua na kuniweka huru, leo ninadunda, ninadunda kwa Yesu, nadunda kwa Yesu, nadunda kwa Yesu.
Amen. Amen.
Nataka nikutie moyo mpendwa, Yesu anawapenda, ndio maana alimtoa mwanawe pekee ili afe kwa ajili ya dhambi zako, ili aziakiwe kwa ajili ya dhambi zako. Ndio maana anasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa.